Wiki iliyopita dunia wapenda soka ilisikitishwa sana na taarifa za kifo cha mchezaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota, ambaye alifariki dunia katika ajali huko Zamora, Hispania. Tayari ameshazikwa, lakini vitu vingi vimeendelea kubakia nyuma yake. Kati ya vile vilivyobakia ni utajiri wake. Licha ya kwamba hakuwa katika orodha ya wachezaji 10 wanaolipwa pesa nyingi England, bado fundi huyu ameacha mkwanja wa kutosha. Hapa tumekuletea jinsi alivyokuwa anapiga pesa na mali alizoacha. Kwanza, ni mkataba wake na Nike ambao walikuwa wakimpa karibia dola milioni 2 kwa mwaka. Vilevile alikuwa na mkataba wa ubalozi na kampuni ya EA Sports. Alimiliki magari makali kama Porsche 911 Turbo S, dola 210, Range Rover Sport, dola 220, Lamborghini Huracan, dola 250. Alikuwa akimiliki mjengo wa kifahari huko Lisbon ambao unakadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 3. Ndani ya nyumba hiyo, ripoti zinaeleza kulikuwa na chumba maalum cha kufanyia mazoezi, kiwanja kidogo cha mpira. Pia katika jiji la Liverpool alikuwa akiishi katika mjengo wenye thamani ya dola 1.5 ambao alipanga. Aliwahi kushiriki mashindano ya E Premier League Invitational mwaka 2020 akishirikiana na wachezaji wengine wa ligi kuu England, ambapo lengo ilikuwa ni kukusanya mapato na kuyapeleka kwenye shirika la afya la England kusaidia huduma wakati wa janga la COVID-19. Jota alikuwa akishiriki kwa karibu katika mradi wa Standard Chartered Future Makers ambao ulianzishwa na Liverpool kwa lengo la kusaidia vijana maskini kupitia michezo. Alipewa tuzo maalum kutokana na mchango wake katika mradi huo. Star huyu pia aliwahi kusaidia taasisi ya Newham Charity kwa karibu. Alikuwa kwenye ndoa na mwanamama Ruth Cardoso aliyemwoa Juni 22, 2025, ambaye kwa pamoja walibahatika kupata watoto watatu. Hakuwa anapenda sana kuweka maisha yake katika vyombo vya habari, na watu waliokuwa wanaishi karibuni na nyumba yake huko Porto wanaeleza kuwa alikuwa mtu wa kujishughulisha katika shughuli za hisani. Pia alishirika sana katika michezo na sherehe za watoto.